Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والصالحين، اللهم آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya sharh al-manzumatu al-haiyya fi aqidati ahli sunnati wal jamaa. Na kunna shara'na fi sharhi qawli al-muallif rahmatullahi ta'ala alayhi wadin bikitabillahi was-sunani allati atat 'an rasulillahi tanju wa tarbahu. Na katika kuelezea beti hizo nikataja nubdha ya shubha za baadhi ya watu ambao wanaipinga na kuikataa sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa tukakubaliana insha Allah darsa ijayo ambayo ndiyo hii sasa tutataja walau pointi mbili tatu za watu wa design hiyo, shubha za watu ambao wanaikataa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wamening'inia katika dalili gani, na sisi tutairudisha shubha hiyo kwa dalili ipi. Nadhani ndipo tulikuwa hapo, lakini kabla ya kuanza ieleweke ya kwamba sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya hadithi ya maneno anayoyasema mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo anayoyafanya na mambo yanayofanywa mbele yake na yeye akawa radhi, ni sheria miongoni mwa sheria za Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'mini wa kiume au mu'mini wa kike atakapotoa hukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya jambo lolote, hili ni halali fanya, hili ni haramu acha, an yakuna lahumul khiyara, yeye awe ana khiari kwamba bana, mimi nikitaka nitafanya au nikitaka nitaamini unachokisema ewe Muhammad, nikitaka nitaacha. Hana khiari hiyo. Hiyo ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza waumini wakoje, mafungamano yao wao na maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sababu anasema ma kana limu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu. Na wau yaqtadi al-ma'iyya, yani inaonyesha ya kwamba hakuna utofauti kati ya kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha na mtume sallallahu alayhi wasallam katika utekelezaji. Katika daraja, naam, utofauti upo. Qur'ani ukiisoma kila herufi moja unapata thawabu 10. Hiyo ni daraja ya Qur'ani ambayo kwenye hadithi haipo.
Lakini katika kuyafanyia kazi Allah subhanahu wa ta'ala amesema idha qada Allahu wa rasuluhu, sio idha qada Allahu thumma rasuluhu. Ingekuwa thumma rasuluhu, kungekuwa pengine kuna utofauti wa kutekeleza yaliyomo kwenye Qur'ani na hadithi, kwa sababu thumma inatengeneza darja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuambia wewe aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr, unaswali. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama naha mathalan yani an yabula ar-rajulu fil ma'i ad-daim, amekataza kukojoa mtu katika maji yaliyotuama na akaoga humo. Kunakuwa hakuna utofauti kati ya kitu ambacho amekiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume, vyote vina daraja hiyo. Hiyo ndiyo kazi ya hii wao katika aya hii. Pangekuwa na thumma, pengine ingetengenezeka daraja. Sasa hapo ni katika upande tu wa kugusia na kuweka tambihi, watu watambue ya kwamba sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama hazitakiwi kupuuzwa, bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama amelielekeza hilo katika hadithi sahihi sarih. Anasema la ulfiyanna ahadukum muttakian ala arikatihi yatihi shay'un mimma amartu fayaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nah au tabi'nah au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume anasema zitakuja zama utamkuta mtu muttakian ala arikatihi, ameegama kwenye kiti chake namna hii, pengine na nne kapiga, halafu yatii shay'un mimma amartu, zinamjia vitu katika vile ambavyo aidha mimi nimeamrisha au nahaitu au nimekataza, nimesema hiki kifanywe, hiki kiachwe. Halafu mtu anasema sisi hatujui kuhusiana na hadithi, hatuchukui sisi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuyachukui. Lakini ma wajadna fi kitabillah, yale ambayo sisi tumeyakuta kwenye Qur'ani, sasa hayo ndiyo tunafanya nini? Tunayachukua. Idhan Mtume sallama amewahi kulikemea suala hilo. Sasa watu wa namna hii munkiri sunna kwa haraka haraka wamegawanyika katika makundi kadha wa kadha. Wapo wanaoikataa sunna bil kulliya, wanaikataa sunna yote, hawachukui kabisa chochote katika sunna, na tutataja baadhi ya shubha zao. Lakini wapo ambao katika sunna wenyewe wanakataa hadithi ahadi peke yake, sababu tulisema au inaeleweka kwenu talabatul ilm ya kwamba hadithi zimegawanyika. Kuna alhadithu almutawatir, hadithi iliyoenea, na mutawatir ni hadithi au habari yoyote ambayo haikataliki, yani idadi ya watu wanaosema habari hiyo la yumkinu tawatuhum fil kadhibi, hawawezi kuwa kwamba wote wamekubaliana kusema uongo. Yani kwa mfano tunavyoamini sisi kwamba ukienda Makka kuna Al-Kaaba, Mwanza kuna ziwa Victoria, Dar es Salaam kuna bahari ya Hindi. Haiwezekani ikawa dunia nzima tunasema uongo katika hilo. Hizo ndio ahadithi mutawatir, hizo wenyewe wamezikubali. Ama zile ahadithi ahad zinazohitajia udhibiti wa mambo ili kupata usahihi wake wamezikataa.
Na wapo ambao wamekataa hadithi zinazozungumzia masala ya ghaibiyat wa hakadha. Sasa mimi nimeokota baadhi tu ya shubha 4 au 5 bila kuchagua hii ni ya anayepinga design gani, lakini nimeona ni zile ambazo pengine zimeenea sana mitaani na hizo ndio tutazitaja hapa na kuzijibu. Shubha ya kwanza wanasema anna sunnata laysat wahyun min Allahi ta'ala, sunna sio wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa innama hiya ijtihadatun bashariyun linnabii sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa ni jitihada za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa jitihada ambazo zilikuwa zinaendana na wakati wake, zinaendana na zama zake. Ni tofauti na Qur'ani ambayo yenyewe ni amma fi kulli makan wa zaman. Na dalili yao ya kwamba sunna ni ijtihadati mbashari, ni juhudi za mtume za kibinadamu, sio wahai, kwamba mtume anakosea katika maneno yake na kupatia. Yastadilluna bihadithi ta'biri an-nakhl. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, min al-ma'lum, inatambulika ya kwamba alikuta wale wanafanya ta'bir. Ta'bir ni kitendo cha sisi tunafanyaga kwenye mipapai. Huu ni mpapai dume, huu mpapai jike, alafu unapandanisha mbegu zile mbegu dume za mpapai kwenye mpapai jike, alafu mapapai yanatoka. Kwa hiyo masahaba radhiallahu anhum wa Madina katika mitende walikuwa wanafanya hicho kitu, wanaoanisha ile mitende dume na jike kwa namna ambayo wao wanajua, halafu tende zinafanya nini? Zinapatikana kwa wingi. Mtume sallam akawaambia acheni kufanya hivyo, kwa sababu hicho mnachokifanya hakiongezi chochote katika nini? Katika tende. Masahaba wakaamini ni wahai, pengine wakaacha kufanya hivyo. Mwaka uliofuata, huo mwaka uliofuata hawakupata isipokuwa kidogo, na wengi walikosa. Mtume sallama alipoona watu wamekosa akasema, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi ni wajuzi zaidi katika mambo ya dunia yenu. Wanasema sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa nini tunasema sunna ni ijtihadatu bashari na mtume anapatia na kukosea? Haya maelekezo ni ya nani? Ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msioanishe hiyo mitende yenu. Sisi tumefanya alichotuelekeza yeye Mtume sallama, lakini mwaka uliofuata tulipofuata maelekezo yake akawa amekosea, na yeye mwenyewe akasema kwenye hili mimi sijui, nyinyi ni wajuzi zaidi katika hili jambo. Sasa sisi kwa nini tuanze kung'ang'ania sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati anapatia na kukosea kama mnavyoona? Kwa hiyo sisi tunaachana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ni juhudi za kibinadamu, na tunashikamana na Qur'ani tu bila sunna, kwa sababu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala hakosei, idh annahu alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sawfa yakunu wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakunu, kwamba sisi tunafuata Qur'an kwa sababu Allah yeye anajua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua yanayokuja na anajua ambayo hayajawa, lau yangekuwa yangekuwa vipi. Shubha imeeleweka vizuri, si ndio?
Sasa arraddu alaiha, shubha hii inajibiwa vipi? Kwanza kwenye hadithi yenyewe kuna dalili ya wazi kabisa ambayo sisi tunaweza tukaitumia kurudisha shubha hii. Mtume sallallahu alayhi wasallama, arsala Allahu ta'ala bilhuda wa dinil haq, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume kwa muongozo na dini. Imeeleweka vizuri? Na nini? Na dini. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema antum a'lamu bi umuri dunyakum, mambo ya kidunia. Kwa hiyo kwenye mambo ya kidunia Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwepo wajuzi zaidi yake. Mtume alikuwa hajui kusoma, hajui kuandika, lakini kwa sababu kujua kusoma na kujua kuandika ni mambo ya kidunia, imeeleweka vizuri, hayamzuii mtu yoyote katika kuijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi. Mtume hakuwa anajua. Kwa hiyo kuna watu kwenye masala ya kidunia kama namna hii walikuwa ni wajuzi zaidi kuliko nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile atakayesema hivi inaonyesha uchache wa elimu aliyokuwa nayo juu ya af'alu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Idh matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yamegawanyika katika sehemu mbalimbali. Miongoni mwa hivyo anayo matendo yake yeye Mtume sallama albashari. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasahau kama binadamu. Mtume alikuwa anaugua kama binadamu. Kwa hiyo katika upande huo wa ubinadamu wake Mtume sallallahu alayhi wasallama hapana shaka. Ila ukija kwenye babu tashri'i al-ahkam, upande wa kuweka sheria, hukum, hadha halalun wa hadha haramun, hii ni halali, hii ni haram, hadha mustahabun wa hadha makruhun wa hadha mubahun. Fannabiyu sallallahu alayhi wasallam kamilun mutakamilun fi hadhihi an-nahiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika upande huu amekamilika, wala yukhti'u fihi, na hakosei katika hilo. Qala Allahu ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kwa matamanio. Sio kwamba hatamki kwa matamanio kwenye masuala ya kibinadamu. Kwenye upande wa kibinadamu Mtume anaweza akatamka kwa raghba ya nafsi zake, na hilo limetokea. Kullukum ta'lamun qissata tahrimihi lil'asal, nyote nyie mnatambua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuiharamisha asali. Faanzala Allahu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Hiyo ni nahia yake ya ubinadamu, masala yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama na kulinda mahusiano yake na wake zake, akaamua kuharamisha nini kwa nafsi yake, bana mimi huyo ni yeye kwenye upande wa nini, wa ubinadamu. Ila katika upande wa tashri'i al-ahkam fannabiyu la yantiqu anil hawa. Nadhani hiyo shubha imeeleweka vizuri, si ndio? Shubha imeeleweka na namna inavyojibiwa. Shubha ya pili ya wanaokataa na kupinga sunna, huwa wanasema anna sunnata af'alun wa aqwalun laysat laha sifatu umumi zamani wal makan. Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Ni matendo na maneno ambayo hayana sifa ya kuenea kila sehemu na kila zama. Umeeleweka vizuri? Lakini asdaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wifqa zamanihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anazungumza, anawaamrisha watu na kuwakataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya yeye mwenyewe matendo yanayoendana na zama zake. Imeeleweka vizuri? Ambayo matendo hayo kwenye zama hizi haiwezekani. Tumeelewana? Imeeleweka vizuri? Sasa yale matendo na maneno aliyokuwa anayasema Mtume sallama yalikuwa yanafaa Maka na Madina. Tena Maka na Madina ambazo hazina magorofa, hazina umeme, hazina ndege, hazina magari. Ni Maka na gorofa ambazo usafiri wao ni punda, ngamia, farasi. Umeeleweka vizuri? Sasa hivi pengine angekuwepo, angebadilisha mawazo na fikra zake, kwa sababu ulimwengu umetangulia na mazingira yaliyopo yanamuathiri mtu katika kutoa hukumu. Pengine Mtume anatuambia sisi kwa mfano katika kuleta ushahidi wa zinaa watu wangapi? Wanne. Sasa hivi angetosha kutuambia ukiweka kamera inatosha. Zama zimebadilika. Hasa hizi fatwa za Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi tutaachana nazo. Halafu sasa tutashikilia Qur'ani, halafu tunakuja na fatwa zetu sisi ambazo zinaendana na zama tulizokuwa nazo. Imeeleweka vizuri? Tumeelewana vizuri? Na bado wanaongezea kwa sababu kulikuwa ni matukio maalum, limetokea tukio hili, Mtume ndio anasema fanyeni hivi. Limetokea tukio lile, ndio anasema fanyeni hivi. Kwa hiyo hilo lilikuwa linachangia katika kufanya nini? Katika utoaji fatwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri Waislamu? Sasa hii ni shubha kama nilivyotangulia kusema, na dalili yao ni asbabu nuzul. Hawana dalili nyingine. Wanasema Mtume sallama alikuwa anasema vitu kutokana na matukio. Sasa katika hoja dhaifu pengine kuliko zote ni hii, kwa sababu unaposema wewe dalili yako ni asbabu nuzuli, walafu unaikataa sunna, unaikubali Qur'ani, kwani Qur'ani haina asbabu nuzul? Haina asbabu nuzul, iko nazo. Kwa hiyo hii sio hoja kabisa. Hivi hauwezi kukataa sunna alafu useme kwamba kulikuwa kuna asbabu nuzuli, kwamba limetokea tukio hili Mtume ndio akaamua hivi, limetokea tukio hili Mtume ndio akaamua hivi. Kwa hiyo hili linaendana na matukio na mazingira aliyokuwa nayo. Mimi nitakwambia hata Qur'ani pia imeteremka hivyo, basi kataa zote. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii sio shubha, na pengine lan utila aljidala fi hadha, sitarefusha sana mjadala katika shubha hiyo. Ni ngapi? Ya pili. Ya tatu wanasema anna Allah ta'ala takaffala bihifdhi alqur'ani duna sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba yeye atailinda Qur'ani tu, sunna ataiacha ipotee. Imeeleweka vizuri? Allah hajaihifadhi sunna kabisa, na lau sunna ingelikuwa ni wahai ambao sisi tunatakiwa kuufata, basi Allah subhanahu wa ta'ala angehifadhi pia sunna. Qala Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho ambao ni nini?
Na sisi ukumbusho huo tutauhifadhi. Hasa nyinyi mnaniambia mimi nichukue hadithi, si ndio? Allah ambaye mnasema kamtuma huyo mtume na nyewe mnatuambia in huwa illa wahyun yuha, hajahifadhi huo wahai. Sasa ili mimi nisije nikachanganya kwenye dini yasiyofaa, nikabeba maneno mimi najua ni ya mtume alafu kumbe ni ya muongo mmoja tu alikaa kala akashiba akatunga hadithi. Mimi ninaziacha hadithi zote ili niache dini yangu salama. Kwa nitachukua Qur'ani tu. Tumeelewana vizuri? Sasa shubha hii narudduhu qailin, tunasema sunna ni wahai ambao Allah subhanahu wa ta'ala takaffala bihifdhihi. Umeeleweka vizuri? Sunna ni wahai kabisa, wahai ambao Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ameuhifadhi. Na pengine kuzungumlia hifdhullahi li sunnati nabiyihi inaweza ikahitajia kama muhadhara kingine, ila kwa uchache tu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala si anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Atuambie hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndivyo anavyotuambia, si ndio? Sasa mimi ambaye sijamkuta huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ni namna gani nitaweza kuchukua yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kama nitaziacha sunna? Mimi ambaye sijamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, ninaswali vipi sasa kama hadithi zake nitazikataa? Na ukisoma kwenye Qur'ani hakuna sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya alafu hiyo aya inakwambia ukitaka kusali geukia kibla, kashike uzu kwanza. Hakuna. Unaona vizuri? Hakuna aya kwenye Qur'ani ambayo nitakuta imeniambia niseme nini kwenye sijda, niseme nini kwenye rukuu, niseme wa hakadha. Hal kadhalika fil hajj, alam yaqul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu za hija. Sasa mimi ambaye sijamuona Mtume sallallahu alayhi wasallama ninachukuaje hayo manasikul haji kwake? Kama nitarudisha nini? Tazirudisha hadithi. Lakini kusema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi Qur'ani peke yake bila sunna, huo ni uchache wa ufahamu. Ibn Hazm, kama sijasahau, ni huyo, naam, ni Ibn Hazm radhiyallahu rahimahullahu ta'ala, anayo maneno yake marefu sana, anazungumza kuwaelewesha tu watu ya kwamba katika hii inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, adh-dhikru huwa alquranu was-sunnatu thabita. Tumeelewana vizuri? Is adh-dhikr ni kitu ambacho kinakukumbusha nini? Mtume sallama alam yudhakkir sahaba, alam yudhakkirna nahnu? Kwa hiyo kwanza kabisa mwenye kuifahamu aya kwamba inna nahnu nazzalna dhikra akatoa dhikri sunna, huyo ana mapungufu katika ufahamu. Wa in sallamna lahu dhalik, hata kama tutamkubalia hilo. Sasa nikiziacha sunna hizi ambazo zimenifikia Kwa hifdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitamwabudu vipi mimi Allah subhanahu wa ta'ala? Hizo ni ngapi nimezungumza? Ngapi? Tatu. Namalizia ya mwisho ya nne ambayo inasema annahyu an kitabati sunna. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa, aliwakataza maswahaba kuandika nini? Kuandika sunna. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, hadithi maarufu naona hainihudhurii, la taktubu anni ghaira alquran, msiandike kwangu mimi isipokuwa nini? Waman kataba anni ghaira alqurani falyamhuwa, na aliyeandika kwangu mimi tofauti na Qur'ani basi na afute. Wanasema sasa kama Mtume amekataza watu kuandika hadithi, nyinyi kwa nini mnatuambia sisi tuchukue sunna? Sisi tutachukua tu Qur'ani ambayo imefanya nini? Hii ni hoja mbovu, kwa sababu hii dalili yenyewe ni sunna, au hii ni Qur'an, ni hadithi, si ndio? Na nyinyi hamkubali nini? Kwa nini mnatumia hadithi zetu sasa? Kwa sababu nyinyi hamkubali hadithi, mmesema hamzikubali, hamzifanyii nini? Hamzifanyii kazi. Kwa nini hii hadithi moja tu tena mmeielewa vibaya ndio mnataka muishikilie? Halafu sasa hili linaonyesha ubovu wa akida yao na ubovu wa makusudio yao, kwa sababu hadithi zote hawakubali. Mtume kasema tutamuona Allah peponi, hiyo hadithi haikubaliki kabisa. Mtume kasema tufanye hivi, hiyo hadithi haikubaliki kabisa. Halafu Mtume kasema msiandike kwangu isipokuwa Qur'ani, wanakuja kutuambia si unaona Mtume kasema nyie si hamkubali maneno ya Mtume? Hii Mtume kasema inatoka wapi? Tunaona vizuri? Halafu tunawaelewesha hadithi sasa inakusudia nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la taktubu anni ghaira alquran, kuna ikhtilafu ya wanachuoni katika hikma, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakataza maswahaba kuandika nini? Kuandika sunna. Zipo sababu mbalimbali. Sababu maarufu, sababu nini maarufu ni moja, kwamba ili maswahaba wasije wakachanganya wakashindwa kuelewa Qur'ani ni ipi, sunna ni ipi, kwa sababu walikuwa wana uchache wa vya karatasi, ndio wingi wa karatasi, haina wingi, Uchache wa nini? Wa karatasi. Sio, hawakuwa kabisa na karatasi. Walikuwa wanaandika Qur'ani katika magome ya miti, ngozi wa haka. Tumeelewana vizuri? Sasa mtu hawezi kuwa ana gome lake la mti kaandika pale Qur'ani chwap, alafu kamsikia Mtume tena anasema, anaandika hapo hapo Qur'ani, anaandika hapo hapo na nini? Na hadithi. Hii ni sababu maarufu, japokuwa baadhi ya wanawachuoni rahimahumullahu ta'ala wanasema hii sio sababu kabisa, kwa sababu ni utovu wa nidhamu kwa maswahaba. Kwanza mtu ili achanganye, yani asielewe hii ni hadithi, hii ni sunna, la kwanza anatakiwa awe ni mbovu katika kupangilia kwake, yani ameviandika amevichanganya. Na pengine inawezekana mimi hapa nikaandika Qur'ani, nikaandika na hadithi, nimevichanganya, nikaweka alama bana, hii ni Qur'ani, nikaandika Surati Ar-Rahmani aya ya kwanza mpaka ya ngapi, alafu naandika haya maneno ya Mtume, ninaandika na zisichanganyikane. Lakini salim dhalika kwamba walihofia hilo ni at-ta'nu fi badahati sahaba, ni kutia dosari katika uwerevu na ufahamu wa maswahaba. Kwa sababu nyinyi tu talabatul ilmi, naweza nikamchukua mwanafunzi ambaye hajahifadhi Qur'ani kabisa, nikamwandikia kwenye karatasi hapa, halafu nikachanganya hapa aya na hadithi, nikamwambia nitolee aya, nitolee hadithi. Maadamu amefika daraja fulani, anaweza kuchambua hii ni hadithi, hii ni nini, hii ni Qur'an. Sasa unaposema maswahaba wangechanganya, ni kuwakosea nini? Kuwakosea adabu. Kwa hiyo hiyo sio sababu. Sababu ni nini? Zimetajwa zingine nyingi, kwa sababu hii si maudhui yetu, na kutajiani moja peke yake, na hiyo itakutosheni insha Allah. Sababu yenyewe ambayo nimeikusudia au ambayo inanihudhuria sasa hivi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka maswahaba washughulike zaidi na Qur'ani, kwa sababu kwanza sunna ni nyingi sana. Vitabu vya sunna tunavyo sita, viko zaidi ya sita, lakini kutubu sunna zile ziko ngapi? Ziko sita. Ukiongeza na maajib ni nyingi sana. Vyote hivyo ni vitabu vya nini? Vya sunna. Ila Qur'ani ni moja peke yake, si ndio? Qur'ani na sura 110 na ngapi? 14. Ukienda hadithi ambazo wamehifadhi, acha Bukhari na Muslim wapokezi kwa maswahaba tu ambao tumepokea kwao, Abu Huraira ana hadithi ngapi? Zaidi ya 500. 500 na kitu, si ndio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowakataza maswahaba kuandika hadithi, alitaka wao wajishughulishe zaidi na Qur'ani, wasije wakajishughulisha na sunna kwa wingi wake, wakakosa muda wa kujishughulisha na nini? Na Qur'ani. Hayo yote 9, 10. Je, ni kweli maswahaba hawakuandika hadithi zama za uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallama? Na hili katazo lilikuwa linaharamisha moja kwa moja? Faljawabu la, majibu ni hapana. Wapo maswahaba ambao waliokuwa wanaandika hadithi pamoja na kupatikana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuwaambia baadhi ya maswahaba wamwandikie mtu hadithi, alikuwa anaitwa Abu Shah. Uktubu li Abi Shah, muandikieni huyu bwana hadithi. Kwa hiyo kupatikana kwa hadithi hizi, kupatikana kwa maswahaba ambao walikuwa wana hadithi na Mtume kuamrisha mtu aandikiwe hadithi, na wakati nyuma amekataza watu kuandika nini? Hadithi, ni dalili tosha ya kwamba Mtume sallama aliwakataza wale maswahaba sio kuharamisha, hapana, ila alitaka wajishughulishe zaidi na Qur'ani, wasisahau nini? Wasisahau sunna. Leo msiniulize maswali, tumeongea sana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin. Au kuna swali? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.